Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sam Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.
Mtazamaji, eneo hili unaloliona ni ilikuwepo nyumba ya Bi Fatuma Fikirini ambayo alikuwa akiishi yeye pamoja na familia yake. Ni nyumba ambayo ilikuwa ipo katika hali mbovu, na baada ya kupata taarifa kuhusiana na uhitaji wake wa kuboreshewa makazi kutokana na kuwa anaishi katika nyumba hii ambayo sasa hivi imebaki gofu. Kama kituo tukapata taarifa kuhusiana na uhitaji huu kutoka kwa wasamaria wema ambao walikuwa wakimzunguka. Basi baada ya kufika hapa tukazungumza naye Bi Fatuma Fikirini, mkazi wa eneo hili la mtaa wa Lumaliza, kata ya Mbugani, halmashauri ya manispaa ya Tabora. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi Disemba tulianza kurusha katika kipindi hicho cha Ulimwengu wa Wanawake ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa kwa kuelezea mahitaji na uhalisia wa maisha yake. Bi Fatuma Fikirini alikuwa akiishi katika nyumba hii na kupitia wakati mgumu sana kwa kuvujiwa, lakini usalama wake hasa wakati wa masika. Tukahamasishana wasikilizaji ambao walikuwa wanatufuatilia wa 88.5 na kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube CG Online TV, taarifa zake ziliweza kuwekwa huko, Instagram pamoja na Facebook. Tukaja kumuona, ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Baada ya kumuona tulimletea mavazi pamoja na chakula. Baada ya hapo tukakubaliana namna ya kumboreshea makazi yake. Basi kupitia watu waliokuwa wameshiriki kuungana kuvuka pamoja na Bi Fatuma, tukakubaliana kumjengea nyumba ya vyumba viwili na sebule pamoja na choo. Basi harakati zikaanza kupitia kuchangishana. Wasamaria wema waliweza kujitolea, wapo waliotoa tofali, wapo waliotoa fedha na tukaanza ujenzi. Wapo waliotuunga mkono katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunaboresha makazi ya Bi Fatuma Fikirini. Ikiwemo miongoni mwa watu waliotuunga mkono ni shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania mkoa wa Tabora. Waliweza kujitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaanza ujenzi. Walitoa tofali 200. Lakini mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Tabora ni miongoni pia wadau ambao waliungana na sisi bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha zoezi hili la kuanza sasa ujenzi wa nyumba ya Bi Fatuma Fikirini. Huyu mama mjane aliweza kutoa tripu 3 za mchanga, lakini si yeye tu. Shirika la Tiger Foundation ambalo linahusiana na masuala ya kuwasaidia watoto wa kike ni miongoni mwa mdau pia ambaye aliungana na sisi kuhakikisha tunamboreshea makazi Bi Fatuma Fikirini na kuvuka naye pamoja kutokana na hali aliyokuwa anaishi katika nyumba aliyokuwa anaishi kwenda katika hali nyingine pia ya makazi. Tulianza kwa kujenga msingi kupitia vile vitu ambavyo vilikuwa vimepatikana. Wapo watu binafsi pia ambao walitoa fedha, michango ya fedha ikatusaidia kuanzisha ujenzi wa msingi. Tukaanza na msingi ambao ulikamilika na baadaye sasa ujenzi ukakwama kutokana na michango kuwa kufifia ama michango kuwa kudorola kwa michango. Mtazamaji, ujenzi sasa umefikia hatua hii, na nini baada ya maafisa wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wanawake mkoa wa Tabora kuamua sasa kuvuka na Bi Fatuma Fikirini. Walijitoa kwa hali na mali katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani mwaka huu 2023, wakaona wao waweze kuvuka na Bi Fatuma Fikirini ili na yeye aweze kupata makazi yaliyo bora kama wanawake wengine. Yupo mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa nyumba hii ya Bi Fatuma Fikirini ambaye amekuwa akisimamia kuhakikisha kwamba ujenzi huu unakamilika. Mwenyekiti, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, habari za asubuhi.
Salama, pole na hongera pia na majukumu. Tunaona kazi inaendelea.
Asante na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maendeleo ya kazi yetu, tunaendelea vizuri.
Hebu tufahamishe sasa, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Zoezi limeendaje na tulikuwa tumeishia kwenye msingi kwa muda gani?
Ndio. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limekwenda vizuri mpaka boma hili kusimama. Lakini ilituchukua muda takriban miezi miwili au miezi miwili na nusu tukiwa tuko katika hali ya msingi na tukiwa tunaendelea kutafuta njia mbalimbali mbadala za kuweza kufanikisha kuweza kupata wahisani kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu hili. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali hiyo tulipata wahisani, maafisa kina mama wa Jeshi la Kujenga Taifa au Jeshi la Wananchi, wao walituletea vifaa kwa ajili ya kupandisha boma la nyumba hii. Vifaa ambavyo walivyoleta ni bati bando moja na pisi 7, walituletea kenchi, walituletea papi, walituletea misumari ya kupigia bati, lakini pia walitoa pesa ya kuwalipa mafundi kwa ajili ya kutokea hapo kwenye msingi mpaka kupigia bati. Kwa hiyo walitoa pesa ya kujenga boma hili, pesa ya kupigia bati, lakini pia walitoa pesa ya kupiga lipu nyumba hii ndani na nje na kuweka simenti. Kwa hiyo upande wa simenti na kupiga lipu tumesimama kidogo kwa sababu tuna mapungufu ya madirisha na milango. Kwa hiyo wataalamu walitushauri kwamba tukisema tuweke saizi simenti na tupige lipu, wakati wa kuweka madirisha milango watachimbua tena, kwa hiyo lipu itafanya nini? Itakuwa imeharibika. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi ni kuendelea kuwaomba wahisani mbalimbali waweze kutusaidia hatua hii tuliobaki nayo ya kuweka milango na kuweka madirisha, kisha baada ya hapo sasa ndio tupige lipu na tuweke simenti.
Pengine kwa tathmini ya fundi, milango na madirisha itagharimu kiasi gani?
Tathmini ya fundi, niliongea naye fundi ambaye ni mtu wetu wa karibu, yeye alisema kwa mlango huo mmoja na madirisha matatu gharama yake itakuwa ni shilingi 223,000. Lakini hii ni kwa madirisha yale kwa kutumia nondo. Alisema tukitumia zile square pipe gharama itakuwa ni kubwa zaidi. Sasa kwa sababu tunahitaji bi mkubwa hamie haraka, akasema ili tuweze kufanya kwa haraka na gharama iwe ndogo, basi ni shilingi 223,000 inatosha kabisa, pamoja na hela yake yeye mwenyewe fundi na kutengeneza hii gharama inatosha kabisa kuweza kuweka hayo madirisha na kuweka mlango.
Ni mlango mmoja ama milango mitatu? Kwa sababu kuna chumba na vyumba viwili na sebule.
Hapa tulipigia hesabu ya mlango mmoja, ila kwa madirisha ni hesabu yake ya madirisha yote matatu. Tuliona kwamba kwa sababu ya hali jinsi ilivyo, angalau tukipata kwanza mlango mmoja, wakati Bi Fatuma akiwa anaendelea sasa kaishahamia humu, basi ndio tunaweza tukaendelea na taratibu nyingine za kutafuta hiyo milango miwili. Mimi ninachopenda kuwaambia ama kuendelea kuwasisitiza na kuwaomba kwamba hapa tulipofikia tunaendea mwishoni. Kama ni hatua ya safari basi imebakia ni robo tu tumeshafika, ili kuweza kumfanikishia Bi Fatuma kuweza kuhamia katika nyumba yake. Kwa ninachowaomba tuendelee na ushirikiano, lakini tuendelee kujitolea ili tuweze kufanikisha kupata hayo madirisha, lakini pia na mlango. Lakini pia kuna swala lingine la choo. Hili nalo pia bado ni mtihani bado kwa Bi Fatuma. Maana kwamba hata akihamia bado choo itakuwa ni shida. Kwa hiyo tunachowaomba kwamba wahisani mbalimbali waendelee kujitolea ili kuweza kumsaidia Bi Fatuma aweze kuhamia na yeye aishi katika maisha kama ambayo tunaishi sisi.
Bi Fatuma, kutokana na nyumba ambayo ulikuwa umeiona aliyokuwa akiishi, tulilazimika kumpangia kwa sababu mwisho wa siku nyumba iliweza kubomoka na ikabaki kama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo Bi Fatuma alilazimika kukaa katika nyumba ya kupanga ambapo mpaka sasa hivi anaishi huko. Sasa nazungumza naye hapa kujua, kufahamu zaidi kuhusiana na hali inavyoenda ya ujenzi, lakini kuanzia mwanzo katika nyumba aliyokuwa anakaa ilikuwa inampa madhira gani, lakini sasa hivi pia ujenzi wa nyumba unaendelea vizuri, lakini pia bado kuna hayo mapungufu. Bi Fatuma, unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha kwa ujenzi ulivyoendelea mpaka sasa hivi, bati wameshapiga. Bado tatizo moja linalogusa kwamba ni madirisha na milango. Kama itapatikana madirisha na milango, basi mimi wakati wowote naweza nikahamia. Tatizo cha msingi choo ndo bado kinaleta matatizo, mafundi hawajapatikana na pesa za kuchimba choo sasa hivi ndio bado wana mchakato wa kufanya kutafuta hiyo pesa ya kuchimba choo.
Fatuma, ulikuwa ukiishi katika mazingira fulani hivi tofauti duni, mwenyewe ulikuwa ukielezea madhira uliokuwa unayapitia. Una lipi la kumwambia mdau ambaye alijitokeza, lakini pia kupitia kituo cha CGFM Radio na maeneo yote ambayo wanarusha taarifa zako ili kuweza kusaidika na ujenzi umefikia hatua hii?
Tangu mume wangu alivyofariki miaka 3 imepita, na mimi nilikuwa katika niko mazingira magumu. Naona nyumba yangu, mume wangu alivyoniacha na watoto wangu, nyumba yangu niliyokuwa naishi, nyumba yangu ni mbovu. Nilikuwa napita kwenda kuomba kwa watu, nilikuwa nafua kwa watu. Naona nilikuwa nikiingia katika sebule za watu, natamani nikiangalia sebuleni kwa watu vitu vimejaa. Nikiangalia kwangu mimi mazingira niliyokuwa nayo, mazingira nilikuwa naishi mazingira magumu. Unaona? Natamani mpaka sasa hivi Mungu kanijalia. Kwanza nilikuwa naota sipati ndoto kama nitakuja kupata nyumba hii mpaka sasa hivi nilipo. Nilikuta nimeshakata tamaa kabisa kama nitakuja kupata nyumba kama hii sasa hivi nilipo. Nyewe wenyewe mashahidi, mlikuja mkanikuta nyumba hii sasa hivi ilikuta imeshaanza kudondoka, na mlikuwa mkinikuta nahangaika na mwaga maji, mnakuja kipindi kile cha nyuma nahangaika.
Yaani ilikuwa inajaa maji wakati gani? Hebu tuelezee ilivyokuwa.
Ilikuwa inajaa maji wakati wa masika. Ikijaa maji napata matatizo, ina maana namwaga. Na kesha nimebeba mtoto saa ingine watoto mgongoni, na mwaga naye mgongoni, unaona. Na kausha saa ingine nalala, mimi nimesimama, watoto wangu wanalala, angalau nimepokuwa nimekausha ndo wanapolala. Ila sasa hivi nashukuru wadau walivyojitokeza, CG, nawapa shukuru sana kwa kunijengea sasa hivi mpaka stage imefikia hivi. No. Na napata hamasa pa kusema kwamba angalau nilale, angalau milango hata kama hamna. Na natamani niingie nilale angalau kwa sababu hata milango hamna. Ila naomba wajitokeze wadau angalau wanisaidie, angalau hata ipatikane milango. Nashukuru.